Kama tulivyoona leo tuko na ujio au na ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye ametembelea katika miradi yetu mbalimbali, ambapo ameanza na mradi wetu wa Spencon Mabogini Chekereni ambao ni zaidi ya kilomita 31.25 unakwenda kujenga kwa kiwango cha changarawe. Lakini sambamba na hayo ameongea na wananchi katika kata ya Mabogini na Chekereni Kae, na leo anazindua pia jengo letu la utawala la halmashauri ya wilaya ya Moshi. Ugeni wa waziri mkuu ni hamasa kubwa kwa wananchi, na tumeshuhudia katika sehemu mbalimbali alizopita alipoongea na wananchi kata ya Mabogini, lakini pamoja na Chekereni. Ujio huu wa waziri mkuu ni hamasa kubwa kwa wananchi kwa sababu wengi wameweza kuona maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hayo, tunaona baadhi ya changamoto ambazo wananchi walizokuwa nazo wamesikilizwa moja kwa moja kwa kwenda kueleza changamoto zao mbele ya waziri mkuu na zimetatuliwa. Kwa mfano, tumeona zaidi ya milioni 416 ambazo walikuwa wanadai vyama vya ushirika kutoka kule Mwika. Waziri ametoa maelekezo vyama hivyo kulipwa mara moja na chama kikuu cha KNCU. Kwa hiyo tunaona mengi ambayo waziri mkuu amewasaidia wananchi, matendo ya huruma na matendo mbalimbali. Hii ni fursa kwa wananchi, ni fursa kwa vijana, lakini pia inaleta mwamko mkubwa kwa wananchi na serikali yetu kuona kazi ambazo ni nyingi na kubwa zinazofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Kubwa na zaidi, inaendelea kutoa motisha kwa viongozi wengine, lakini hasa kwa viongozi wa chini ambao wanatekeleza maagizo kwamba muda wote wanapaswa kufanya kazi kutokana na matendo na mambo makubwa ambayo amekuwa akiwafanya waziri mkuu wakati anapokutana na changamoto. Kwa hiyo pia inawakumbusha wafanyakazi na watumishi wa umma namna gani ya kuendelea kufanya kazi. Sisi kama chama na serikali tunaona namna gani serikali inafanya kazi, na sisi kama vijana tunaridhishwa na utendaji mkubwa wa kazi ambao unafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita.